Tuache sababu za kitoto na za kipuuzi. Tunasema hizo ni sababu za kitoto na majeruhi.
Wananchi Young Africans wanakwenda kuumana dhidi ya TRA United, lakini kabla tujaenda katika mchezo wenyewe, wanakabiliwa na jambo zito ikiwemo majeruhi katika wachezaji wao muhimu katika kikosi cha kwanza. Hapo unamzungumzia Ibra Bacca Koplo ambaye anahudumu katika eneo la center back ya kati, lakini vile vile Dickson Job siku za nyuma alikuwa majeruhi na amekwisha fanyiwa upasuaji, lakini Shadrack Boka Isaka, lakini vile vile Laurent Depu Central Seka hatari kabisa kwenye viunga vya Jangwani, naye yuko majeruhi. Wana wakati mgumu sana.
Depu hatari, Depu. Nimepata hiyo taarifa, nimeona lakini timu huwa kuna wakati wa usajili. Wakati wa usajili huwa hauambiwi usajili wachezaji wanne, hapana. Unaambiwa sajili wachezaji wowote unaotaka wewe, ili mradi inapofikia kama 30 basi iwe hivyo. Tuchukulie wachezaji wakisajiliwa 30, wakipungua wanne, wanabaki wangapi?
26.
26. 26 hawezi wakacheza mechi tena, utagawa tena kwa mbili.
Wanakiwasha.
Yani kwamba hiyo ni kisingizio cha watoto ndio wana wachezaji muhimu.
Wachezaji muhimu.
Kila mchezaji ni muhimu. Yes, ina maana pale ambapo anapokosekana nani huyu Dickson Job, si wana beki mwingine?
Jobu.
Kwani Asinki si walimsajili au sio wao?
Yes.
Sasa si acheze au nani? Haya, Boka majeruhi, Mohamed Hussein si yupo, shida iko wapi? Haya, Baka hayupo, Asinki si yupo, Mwamnyeto yupo, shida iko wapi? Haya, Depu si hayupo, Buba si yupo. Sasa unashindwa kuangalia, je, au wakishaumia, yani kwa mfano hii timu ikishaumia, ina maana ikishaumia ndio basi, yani inacheza pungufu au? Hoja za kitoto sana, yani ni hoja za kitoto mno.
Hoja za kitoto sana.
Leo hii mtani wangu amecheza fainali na Mamelodi Sundowns. Wakati yule anacheza fainali na Mamelodi Sundowns, nani hakucheza? Aucho alikuwa ni mchezaji wa kutumainiwa sana, hakucheza. Mkude si aliingia, si alizima. Kwa hiyo tuache sababu za kitoto na za kipuuzi. Tunasema hizo ni sababu za kitoto na majeruhi ni sehemu ya timu, yaani timu ili iwe, ndio maana ina madaktari wa timu na kila kitu, ndugu yangu.
Lakini mzee wa sauti, vile vile kumekuwa kuna malalamiko mengi ya kwamba bodi ya ligi ni kuna namna fulani inawafavor Simba hasa katika upangaji wa ratiba, wanapata wasaa wa kupumzika, lakini Yanga imekuwa back to back tangu walivyocheza dabi ya Kariakoo pale Guantanamo Bay, imekuwa toa bandika toa bandika, lakini wao wanasema kwa nini mnyama anavuta oxygen?
Watu wanasema bodi ya ligi Simba, basi katika hao watu mimi simo, ila mimi nasema bodi ya ligi inawafeva hao watani zangu matukunyungu.
Inawafavor Simba.
Kwa sababu gani?
Yanga, labda niende straight, Yanga ndo wanasema bodi ya ligi inawafavor Simba hasa katika upangaji wa ratiba za michezo za ligi kuu. Mpaka hivi sasa tangu mlipotoka kucheza dabi pale Guantanamo Bay, wao wamekuwa back to back, ninyi mnavuta oxygen.
Kwanza bodi ya ligi na kuna wakati mwingine na walaumu na kuna wakati mwingine na wapongeza sana. Nawapongeza kwa sababu gani? Sheria za kucheza mechi, ukishacheza mechi leo kuna sheria zake, mwili unahitajika upumzike muda gani? Sheria inasema mwili upumzike masaa 24. Masaa 24 ina maana ni saa moja hadi masaa 24. Hapo tunasema mwili unaweza ukawa tayari umeshakuwa recovery, alafu ndio sehemu nyingine. Sasa sisi hivi vilabu, hasa sio timu moja, hivi vilabu tumeenda na mazoea kuliko sheria na kanuni zinasemaje. Kwa hiyo watu inatakiwa sasa tuache mazoea, twende kwenye mfumo wa sheria. Sheria inasemaje? Bodi ya ligi
Lakini kwenu ni kama mnavuta oxygen, ndio maana wao wanasema kuna upendeleo ambao unafanyika. Kama ingekuwa hivi kwao na kwenu, hizi kelele zisingekuwepo.
hapana, hii imetokea hata kwetu. Nikukumbushe tu, inawezekana umesahau. Msimu uliopita Simba Sports Club walicheza mechi tano, ambayo katika mechi tano zimeachana margin ya siku mbili mbili. Alicheza na JKT, Alipotoka kucheza na JKT akaenda kucheza na Singida, akatoka kucheza na Singida akaja hapa akacheza KMC pia na Singida, ina maana alicheza FA pamoja na nani na ligi. Akatoka kucheza na Singida akacheza na Pamba, akatoka kucheza na Pamba akacheza. Kwa hiyo ni game tano mfululizo ambazo zenye tena zenye nasema intensity ya hali ya juu, lakini mnyama Simba Sports Club mfalme wa nyika hakulalamika wala aliona hichi ni kitu cha kawaida. Hii timu ni ya mpira, hii timu sio ya muziki, hii timu wala sio ya kikoba wala nini. Labda tuwaulize, haya, mmeenda kujisajili wapi kule Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, mmeenda kujisajili timu yenu kama football team, yani sports club, ina maana inahusiana na football ndani yake. Je, mmeenda kujisajili mcheze mpira, alafu ratiba inawekwa hamtaki kucheza mpira. Je, mnataka mcheze nini sasa? Au tuweke timu ya kuogelea? Ina maana swala hilo waachane kabisa na propaganda hizo, na ukisikia propaganda hizo ujue kabisa tayari hapo wameshashikwa pabaya. Yaani nikuambie kabisa hawa jamaa hawa matukunyungu, mechi sahihi kabisa tunasema hii ni mechi wamecheza mechi nne tu.
Mechi sio 10 na
Mechi nne tu. Hizo 10 na sasa mimi nakutajia Simba Sports Club na hawa jamaa zetu Matukunyungu, hiyo ni game ya kwanza ambayo ilikuwa ni game nzuri na yenye intensity hali ya juu.
game ya pili,
Game ya pili hawa jamaa zetu Matukunyungu na Azam, mechi ambayo ilikuwa ni intensity hali ya juu.
mechi ya tatu.
Mechi ya tatu hawa jamaa zetu Matukunyungu na Namungo Football Club. Alafu mechi ya nne ni hawa jamaa zetu Matukunyungu pamoja na Prison ya Mbeya. Hizi ndio tunasema hizi ni mechi. Lakini mechi zingine zote ni Dula na Abdalla, Beka na Bakari, Sato na Sangara.
Una maana gani sasa?
Na maana kwamba pale ambapo hawa jamaa zetu walipokutana na Singida Black Star, ni Singida Big Star au Black Star?
Black Stars
Walipokutana na Singida Black Star, ndugu zao wakasema hivi kwamba tumewafungia Khalid Aucho na yule goalkeeper kwa tuhuma mbalimbali, wakati wanaelekea kucheza na nani?
na Yanga.
Na hawa ndugu zetu Matukunyungu. Sasa wakafungiwa wale jamaa. Baadaye tu game ilivyoisha tu usiku wake wakasema wale wameachiwa kwa sababu Singida walikuwa wanaenda kucheza na nani? Walikuwa wanaenda kucheza na Simba Sports Club. Hapa itakuonyesha picha fulani kwamba hawa
Lakini ukijaribu kutazama unaionaje performance ya Young Africans ya hivi karibuni mpaka hivi sasa? Kuna wengine wamekuwa wanasema hawamuelewi kocha, kuna wengine wanasema back to back kutokana na mwendelezo wa mechi zilizokaribiana. Wewe performance kwa upande wako unaionaje ya mtani wako ukilinganisha na ile ya kipindi cha nyuma?
kwa sasa nikiendelea kusema mtani wangu sijui nini, hapana. Mimi na furaha yangu mimi ni pale anapoharibikiwa, mimi ndo nafurahi.
Lakini hujatoa bado comment yako kwenye performance.
Nikitoa comment ataenda kukazia pale pale, ataenda kujifunza, wakati mimi nataka pale pale na abopolewe. Lakini all in all, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 14.
Leo tarehe 17.
Leo tarehe 17. Kweli leo nilikuwa nimechanganya. Leo tarehe 17. Nadhani huu ni mwezi wa 3. Siku ya wafanyakazi duniani ni lini? Tarehe 1 mwezi wa 5, si ndio hivyo? Siku ya wafanyakazi duniani. Na yule si ameajiriwa kama mfanyakazi.
Yes, kama mfanyakazi.
Sidhani kama siku hiyo ya wafanyakazi duniani ataisherekea kazi yake akiwa Tanzania.
Umeanza kupiga hesabu mbali mpaka mimi nikajiuliza wewe anakwenda.
Yes, kwa sababu hata nikiona timu jinsi inavyocheza mpaka najiuliza hivi, sema tayari hapa naenda tena kuwapa kodi na mimi sitaki
Kwa tatizo liko kwa kocha.
nawapa kodi, mimi nataka waharibikiwe ili niende na wabomoa. Lakini Kwa kuwasaidia tu, inatakiwa hivi tuvisaidie, kwa sababu hata hawa watani zangu tumeshawahi kuwasaidia mwaka 1998 Wakati niliwasaidia wachezaji watatu, niliwapa bwana, kwa kuwa nyie mashindano haya hamna wachezaji, nikawapa wachezaji Alphonse Modest, Monja Aliseki na wachezaji hao watatu niliwasaidia, yani nawasaidia kimawazo.
Sasa wasaidie na wewe. Kwa hiyo unawasaidia kimawazo, kuwafumbua.
Yes.
Yes.
Kwa kocha hawana kocha anashinda kwenye maarifa ambayo sio, yani maarifa ambayo sio maarifa ya nje ya uwanja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kocha ni mtu ambaye hawezi kufanya rotation ya wachezaji. Hilo la pili. Lakini la tatu, kocha wao ni muoga sana wa kufanya substitution. Kwanza substitution anazozifanya ni substitution mbovu mbovu mbovu. Substitution anatoka Depu anaingia, hii substitution ya juzi alitoka Depu akaingia Shehani. Kasema haya, lakini wanasema acha inyeshe.
Uone panapovuja.
Lakini ndio hivyo. Lakini kifupi wakocha bwana hawana kocha ambaye nilisema kwamba hapa wana kocha bwana ni wakocha wawili tu.
Nani nani?
Nasreddine Nabi, yani yule alikuwa Nabi, kwa sababu Nabi kila mchezaji unayemjua wewe alicheza.
Nabi?
Nkane ulimuona alicheza, Shua Boy alicheza. Leo hii Shua Boy ni mchezaji wa wapi?
Faridi Musa
Shua Boy leo ni mchezaji wa wapi? Ni mchezaji wa watani zangu, lakini mpaka leo hatujui bwana ni mchezaji.
na Faridi Musa.
Yes, kwa hiyo ni makocha ambao bado hawawezi kufanya nini? Hawawezi kufanya nani? Alipotoka Nabi Gamondi walau kwa mbali sana.
Kabla tujakwenda kwenye
Baada ya hapo shughuli Wahindi wanasema salimia jumbani, yani salimia nyumbani, hamna, yani sasa hivi wana test tu, yani kama wana
With the outside of his boot, it's Haaland! 2-1 to City. Haaland scores.